Sahii mlima imeguzwa. Alafu sahii amechukua pia Uhuru anaweka karibu. Amechukua ministers amejazia watu wa Mlima. Hata amushe Dedan Kimathi ampatie ministry, hakuna penye anaenda. Mnanielewa vizuri? Kwa sababu huyu jamaa hafanyi kazi. So wananchi wetu, watu wangu, mimi nataka tuwe macho sana. Na wale ambao pia wakati wa siasa wengi pia wako kwa wananchi. Ukiona huyu aspirant sasa ni wakati wako wa kutengeneza pesa. Unatengeneza pesa 6 months, na hiyo pesa hauwezi kutuonyesha hii ndio nyumba ulijenga na hiyo pesa. Huwezi kutuambia huyu mtoto amegraduate juu ya huyo mtu. Huwezi kutuambia hii kazi umepata juu ya huyo mtu. Alafu unabaki na 5 years ukisafa. Kwa sababu unafikiria unachukia mtu fulani. Tuachane na hiyo siasa. Sisi tuungane bila kuangalia ukabila. Famili yetu ya kwanza ni Embakasi East family. Hii ndio famili yetu ya kwanza. Before uone governor, si utaona MCA wako na uone MP wako. Governor mnamuona hapa mara ngapi? Hata in 5 years labda mtamwahi muona. Si ni kweli? So shida zetu kama wana Embakasi East constituency tutatue kama wana Embakasi East constituency. Tusipewe fitina hapa na pale. Juzi mimi nimeambiwa ni support broad based. Saizi ni bread based, sasa imetoka bread based, saizi ni bed based. Hii bed based government kwa